Mambo ni gani? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, usiku siku bwana, usiku siku huu tulikuwa tayari tumeshafunga kwamba bwana tulale bwana tukutane tena kesho, lakini kuna habari hapa imeweza kutokea na nikaona wacha niwasogezee mwenyewe bwana, kwa sababu studio sometime tunatembea na vifaa vya studio muda wote, saa yote kinaweza kikanuka, so kimeshanuka bwana, na nikaona ni vyema niwasogezee wana Together Online bwana, watakaoipata waipate, ambao wameshalala basi wataipata kesho. Ni habari kuhusiana na Mange Kimambi pamoja na Kajala Masanja. Sasa hivi tunavyozungumza usiku huu kimenuka, na mtu ambaye amekinukisha huko ni Kajala Masanja. Kajala bwana, kumbe alikuwa anasikilizia tu, kwa sababu Mange Kimambi kipindi cha nyuma alishagawahi kuposti taarifa moja hivi na ilizua gumzo kweli kweli. Alileta umbea kwamba bwana Kajala anadai amempeleka mtoto wake Paula Takei kwenda kusoma, lakini kutokana na mapaparazi wa Mange Kimambi ambao wapo kila pembe, kila kona ya dunia, waliweza kumletea taarifa kwamba bwana hakuna mwanafunzi kule, yani Paula kule Takei hajaenda kwa ajili ya kusoma, bali ameenda kufanya vitu vingine, kula bata na vitu kama hivyo. So kwa kweli ilizua gumzo, watu wakasema kwamba inakuaje, mbona watu tulikuwa tunadhani kwamba Paula ameenda masomoni, lakini kumbe wala hajaenda masomoni. Nini kinachoendelea? Mange Kimambi akasema bwana, nimesogezewa na mtu wa karibu sana, alafu huyo mtu mimi namwamini sana, akileta taarifa zake basi moja kwa moja waga naziamini, kwa sababu ni mtu ambaye haleti tu taarifa hivi hivi, bali analeta na evidence. Sasa Kajala bwana alikuwa anasikilizia, na kama mama au mzazi wa mtoto ile kitu ilimuuma sana kwa akasema why, lakini walimwengu wananizungumzia hivi. So leo kupitia akaunti yake Instagram amekaa nalo, lakini wanasema kwamba ukikaa na kitu sana moyoni utapasuka, ni bora ukisema mapema kabla hujaumwa vidonda vya tumbo na vitu kama hivyo. Sasa kupitia akaunti yake Instagram Kajala bwana ameweza kuposti picha hapo ya mtoto ambaye kwanza alikuwa amemposti huyu mtoto alikuwa akiimba nyimbo za Zuchu, alafu baadaye amekuja kuposti hapa na kuandika ujumbe, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, sijawahi kufake maisha, eti Paula asomi. Alafu akacheka akaweka emoji za kucheka sana. Anasema namshukuru sana Mungu maana mimi sijawahi kufake maisha, eti Paula asomi, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Hii hapa hivi inamaanisha kwamba amedharau sana ujumbe ambao aliuleta Mange Kimambi kipindi cha nyuma, kuaminisha walimwengu, kuaminisha Tanzania kwamba Paula asomi, bali ameenda kufanya vitu vingine lakini si masomo. Sasa Kajala hapa bwana anasema kwa sentensi fupi tu kwamba namshukuru Mungu sana, mimi sijawahi kufake maisha, eti Paula asomi, alafu akaweka emoji za kucheka na kukimbia. Za kucheka na kukimbia. Hii hapa hivi ni jibu moja kwa moja kwa Mange Kimambi ambaye ndo mhusika aliyeleta huo mjadala na kuja na kutoboa hiyo siri kwamba Paula asomi. Na by the way, kama ni mwanafamilia wa Together Online, nadhani tumesha kusogezaga habari nyingi sana kuhusiana na Paula, tukakuletea kwamba Paula kule Takei, chuo ambacho anasomea aliweza kukiposti siku moja kwenye akaunti yake Instagram na tuweza kukuletea pia, lakini vile vile tukaona mazingira pale chuoni, tukaona wanafunzi wenzake ambao wako nao pale chuoni, mimi nikajaribu mpaka kumfollow mwanafunzi fulani hivi, alikuwa na jina fulani hivi nimelisahau, lakini nilijaribu mpaka kumfollow, nikaanza kumwambia Kelly kwamba haka katoto ni kazuri bwana, na nikasema kwamba itakuwa vizuri endapo nikicontact na Paula akanifanyia mpango. So ilikuwa ni story tu za hapa na pale na nini, lakini tuliweza kuona chuo, mazingira ya chuo, lakini tukaona wanafunzi ambao anasoma nao na wamepiga picha, na mimi niliweza kumfollow yule binti, na tulikuwa tunaona kabisa kwamba hata picha zake, posti zake ambazo anaziposti ni za kianafunzi kabisa. Lakini Mange Kimambi anasema amesogezewa taarifa na mtu wa karibu Na amemwambia Paula hasomi. Sasa tukaanza kujiuliza kwamba je, pale chuoni manake anakuwa anaenda tu labda kuvizia vizia na nini, anapiga picha alafu anarudi au nini kinachoendelea? Lakini baadaye bwana tukaja tukaona mamake amekaa kule muda mrefu sana, mpaka Kelly akaanza kusema kwamba why amekaa muda mrefu, wanakula nini na nini. Kelly akaanza kutania kwamba inawezekana bwana Kajala anaenda kula chakula cha pale chuoni na nini, unajua zile. Kwa mambo mengi tulikuwa tumeshazungumziaga kuhusiana na chuo ambacho mtoto au Paula anasoma, lakini Mange Kimambi akaja akasema Paula asomi. So nini ambacho anakifanya Takei ni kitu ambacho hakijulikani. Lakini vile vile Juma Lokole anasema Rayvanny anamwaga pesa nyingi sana kule kwa Paula na mamake, anamwaga pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Ni anasema Paula kwa semester analipiwa ada milioni 50 kwa semester, manake mwaka mmoja ambao na semester mwaka mmoja ambao na semester 4, una semester ngapi? Una semester 4, semester 4 kitu kama hicho. Manake hapo ni semester 3, 4 3 alono. Siku nyingi mpaka mambo yameshavurugika. Bwana, semester 2 manake kwa mwaka manake milioni 100. Kwa hiyo kisoma miaka mitatu milioni 300. Miaka mingapi? Miaka milioni ngapi? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba pesa nyingi sana kutokana na Juma Lokole, manake Rayvanny anatoa kule pesa nyingi sana. Jiulize, mwaka mmoja semester 2 manake milioni 100. Mwaka wa pili milioni 100, mwaka wa tatu milioni 100, milioni 300, pesa nyingi sana. Hiyo ni ada tu, bado kula na nini na nini na vitu kama vile. Baba Levo akaja akasema Rayvanny anatupa mamilioni ya pesa kwenda kule mtoto. Kwa hao wote machawa na nini wote walikuwa wanasema mtoto yuko masomoni. Rayvanny mwenyewe akasema mtoto huyu bwana jamani tusimuongelea sasa hivi, tutakuja tuongelee hayo mambo baadaye kwa sababu sasa hivi kwanza anataka kwenda masomoni na nini. Kwa ndo hayo masomo. Lakini Mange Kimambi akaja akasema mtoto asomi, mtoto yuko kule anafanya vitu vingine. So Kajala anasema namshukuru Mungu mimi sijawahi kufeki maisha. Eti Paula asomi. Alafu akaweka emoji za kucheka sana, anawacheka kwa mbali, anawacheka kwa dharau wale wote ambao wanaamini Paula asomi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.